Ya refa chuma zilikuwa ni 2-2, kama sio refa ni maamuzi ilikuwa ni 2-2. Historia imeshaisha. Tumepoteza 93, wamepoteza 2023.
Wamejitahidi kuifikia rekodi yetu, lakini
1993 niko darasa la saba hapo Msimbazi nasoma, nilikuwa na akili timamu wakati kwa mara ya kwanza walipofanya usaliti kwa timu yetu, walipowashangilia Stella Abidjan. Kwa hiyo leo biashara imemalizika.
Lete maiki hapa.
Umezungumza kitu cha msingi sana. Katika football kuna kitu kinaitwa bahati. Ukiangalia timu alizokutana nazo Yanga, ukimtoa Al Hilal kwa sasa hivi ni nani giant mwingine aliyekutana naye?
Kakutana na timu mbovu zote.
Ukimtoa Al Hilal wa Sudan, nitajie timu nyingine aliyokutana nayo giant, nitajie.
Yanga Mungu kamwonyesha njia tu. Yanga Mungu timu alizocheza nazo zote mbovu.
Nitajie kwamba ni nani alikutana nayo chuma.
Timu zote mbovu.
Kule Lindi.
Wanaume wawili tunacheza fainali Tanga mkokani.
Ndio maana tunasema kwamba katika mpira bahati huwa inatokea.
Si ilionekana tofauti ya shirikisho na CAF Champions League.
Leo nafikiri wewe mwenyewe umeona tofauti kubwa, umeiona leo baina ya USM Algeria na wale Tunisia.
Tulikutana, ona sahau. Tulikutana. Tarehe 16 tulikutana, tukaona tofauti ya CAF Champions League na shirikisho.
Nafikiri umeona hizi unazozisikia wewe kelele za Yanga ni kilio walichokuwa nacho.
Huyu ndio Mwarabu aliyefeli. Mngekutana na Mwarabu mzima.
Biashara imeisha, kilio kimeisha, biashara imeisha.
Huyu kwanza Mwarabu aliyefeli. Bingwa ligi nani? Bingwa ligi nani? Wewe ulikuwepo. Chukua na hilo kombe.
Ugenini inategemea amekutana na nani.
Chukua. Chukueni.
Ndugu yangu, nakukumbusha ASEC Mimosas, hata yeye alikwenda ugenini kwa Mamba, wanajua kile ambacho wao walichukua.
Mnaenda kucheza na Mazembe, haijacheza ligi miezi 9.
Kwa hiyo hawa wanajua wao wenyewe biashara imeisha, biashara imeisha, fainali imeshaisha, bingwa ameshajulikana.
Ligi hakuna kwao. Mazembe mnacheza nayo ligi kwao.
Walichobakisha wao waende tu na hiyo ndege yao, waende, wataenda kule, watarudi kama watakavyoenda.
Marufu imeshuka daraja. Yanga haina aibu kama Simba.
Asante sana. 993 Simba Sports Club wakati anacheza fainali na Stella Abidjan, kwa mara ya kwanza Utopolo walifanya usaliti pale shamba la bibi, wakaishangilia Stella Abidjan. Baada ya miaka 30 leo history imejirudia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnyama ndani ya Benjamin Mkapa, da Yanga African anapoteza fainali. Kile walichofanya kumshangilia Stella leo ndo kilichotokea. Kile walichokifanya leo ndo kilichotokea. 93 walishangilia kwa mara ya kwanza, leo wao wanalia hapa kwenye fainali, wao wamepoteza.
That is true pia kwa sababu hata mimi sijaona sababu ya Morrison kuingia, Morrison kuchelewa kuingia sana. Kwa sababu Morrison ni bingwa wa kusababisha penalty. Morrison ni bingwa wa kufungaga zile za mchomoko, zile za mbalimbali. Morrison ni mzoefu zaidi. As umeona ameingia dakika ngapi zimebaki zile, lakini mchezo pia ulibadilika. So haikuwa luck yetu. Let us wait the next match. Yes.
Sawa. Kwa mara ya kwanza, fainali ya kwanza leo hii katika dimba la Mkapa, Yanga ameweka historia hii. Pengine katika hili
Najisikia fahari tu, fahari zaidi kwa sababu leo East and Central Africa wanawaangalia Yanga, wanaangalia klabu yangu, wanaangalia nchi yangu. Kwa maana hiyo wanaizungumzia Yanga, wanaizungumzia Tanzania, mara wanamzungumzia Mama Samia, wanazungumzia sisi wa Tanzania kwamba we are good. Hapa tulipofika ni zaidi ya ushindi. So we don't care matokeo tutakayoenda kuipata Algeria, lakini huko Algeria mara tunarudi na ushindi. We feel proud of Yanga, we feel proud of GSM pia, we feel proud of Mama Samia Suluhu Hassan, we feel proud of ourselves. Yes, kwa sababu there is no team or club without my fans, mashabiki. Malkia wa Yanga, Toki Wenceslaus, bye bye Ren.
Na ukweli utabaki kuwa ukweli. Mimi ni mwanasoka. Huyu hapa Nabi, huyu hapa ninaye kwenye simu yangu. Ninamkubali, namkubali kocha vibaya mno sana, nampenda sana kocha Nabi. Ila leo alichokifanya Nabi kafanya jambo ambalo yani mimi mwenyewe nimechukia kwa muda, kwa sababu Kisinda alikuwa atoke mapema.
Umeona, atufanyie sabu mapema ili tuweze kupata magoli. Umeona bwana, kachelewa kufanya sabu. Babu Kajo alikuwa aingie mapema kabisa, dakika hata ya 55 Babu Kajo alikuwa aingie afanye kitu alichokifanya. Morrison alikuwa aingie mapema. Morrison kuwa kuna mvua, kuna uwanja umejaa maji, toka akiwa kwetu Simba alikuwa anafanya vizuri, ana force anaingia. Na hili goli ambalo limepatikana kwa Mayele, Morrison amehusika. Umeona bwana, ila nina imani kwamba atakapoenda kule afanye sabu ambalo linaeleweka ili tuweze kupata ushindi. Ushindi upo na kombe ile tunakuja nalo Tanzania.
Shukrani.
Asante sana.
Nasoro. Na jambo la mtaani tunamuona mtaani Simba Sports Club leo wewe umeweza kushuhudia dakika 90 za Young Africa dhidi ya USM Alger. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Kwanza kwa majina naitwa Sako Simba, nimekuja kushuhudia fainali ambayo hatujawahi kufika hata sisi wenyewe wana Simba. Ila tukasema leo tuje tuweke historia kwa wenzetu walichokifanya mpaka kufika fainali, na sisi tumekuja kushuhudia kama mashabiki wa mpira. Sisi sio mashabiki wa timu tu, ila ni mashabiki wa mpira. Tumekuja hapa kushuhudia, bahati mbaya wenzetu wamepoteza kwa aggregate goli 2-1. Ila mimi kwa jinsi ninavyomjua Nabi kule anaweza akafanya vizuri, ila kwa hapa kwa kweli ametutendea ndivyo sivyo, kwa sababu amechelewa kufanya sabu. Kisinda alikuwa atoke mapema pamoja na Aziz Ki alikuwa atoke mapema. Aziz Ki hakuwa mchezoni, yani kiuhalisia Aziz Ki hakuwa mchezoni leo, umeona bwana. Na kukosekana kwa Khalid Aucho imekosti Yanga kwa ujumla kukosekana, kwa sababu ule bwana ni mzuri, anafanya kazi kubwa. Leo tunamwangalia Bangala. Bangala kwa msimu huu kwa kweli hayuko vizuri, yani kwa msimu huu Bangala hayuko vizuri. Ndio maana tunasema kwamba ni sawa game tumepoteza game hapa nyumbani. Mimi kama Mtanzania nimekuja kuisapoti Yanga, sijaja kuisapoti Waarabu, manake mimi na allergy na Waarabu. Nina allergy kabisa na Waarabu, siwapendi Waarabu. Umeona bwana? Ila nimekuja kwa support wenzangu, wana Tanzania wenzangu, nimekuja kwa support Yanga. Ila ninaamini kwamba huko atakapoenda kama Nabi ataweka kikosi kizuri cha mwanzo cha kutuletea ushindi, kombe tunarudi nalo kwa kweli kabisa.
Ndio. Mimi nahisi mchezo wa leo unatosha kabisa kusema wameshamsoma vizuri mpinzani wao USM Alger ili kuweza kujilinda vizuri katika mchezo wao wa marudiano. Unahisi USM Alger ni mpinzani wa aina gani kwa Young Africa ulivyomshuhudia siku ya leo?
Kwanza leo ninasema kwanza uwanja pia umeharibika kwa sababu ya maji. Wachezaji wengi wa Yanga nimeona katikati pale walikuwa wanaanguka sana kwa sababu maji yalikuwa mengi sana. Ila nina imani kwamba huko tunapoenda huko kwa Waarabu huko tunapoenda, kama mvua haijanyesha wale tutawaonyesha na tutapata magoli. Mimi nilisema mwanzo kabisa nikasema leo Mayele lazima ateteme. Kwa waandishi wa habari nilioongea nao kabla ya mpira kwanza, niliwaambia leo Mayele atatetema, na akifunga magoli Mayele akitetema na mimi pia nitatetema, na ni kweli.